Pop pop pop.
Unajua always Chino akijaga na kujaga na familia yake yote.
Gang gang.
Yaani kabisa na gengeng ya kutosha.
Anabaya.
Chino karibu kwenye XXL.
Asante sana brother.
Naonaga ukijaga utasikia na nyie msanii wenu. Hivyo ni msanii wetu eh? Kimi sijui.
Yes.
Chino msanii wa wananchi. Wananchi ndo
You get?
Yeah.
waliamuaga Chino aende.
Hey, bana sasa.
Chino amesema moja kati ya zawadi zake za kwanza leo ndani ya XXL ni kumuimbia Mina birthday to you song.
Wacha.
Serious?
Watu wewe.
3, 2, 1, let's go.
Happy birthday to you.
Birthday.
Hey!
Happy birthday to you.
Wewe!
Happy birthday Milali. Happy birthday to you.
Au oh.
Da you
Yona, I wonder you now. I wanna Yona Yona. I wanna Yona.
Naomba kama birthday girl niombe leo nipewe ujumbe kwa lugha ya Kiingereza kutoka kwa Chino wa kunitakia heri na fanaka kwenye maisha yangu. Twende.
Chino.
First of all, I'm happy. My sister to give me big chance like this.
Yes.
I want to tell you one something.
Hey.
God bless you and stay long life for this world because you deserve it.
What?
You deserve this blessing because you are good heart. Make some noise.
Bana, yatiririka.
Chino shule imeanza kufanya kazi.
Oh, you deserve. Mimi najua you deserve.
Shule imeanza kufanya kazi.
The point is,
Oya, alafu unajua Kiingereza kizuri, ongea kama Chino, funga macho. Yaani uko kama unakisikilizia hivi.
yaani neno linalotoka.
Yo, noma.
Na yai ujue huwa linateremka vizuri, linalainishwa vizuri hasa mwanaume anapokuwa anafundishwa na mtufule wake.
Kwamba Chino Bi Mariam kamsaidia.
Shemela yetu sijui Kiswahili yule.
Bi Mariam amsaidia Kiingereza
Noma. Ndio maana Chino huyu hapa huyu kimenyoka.
Oh, a lot of friends. Even Fanaka is speaking English.
Okay.
My brother The Star English, Chico English.
Okay.
Everyone, a lot of people.
Everyone.
Yeah.
Hata maanake hata kwenye kunegotiate mikataba nini sometimes unawapiga ngeli kule.
Yeah. Nakongaga watu wanasahaugi wanajua.
Man, I
Hata kwenye kungoa mtufule pia alimngoa kwa staili hizo hizo.
Ya Kiingereza.
Kimungu, eh?
I wish in your life you have blessing, blessing is me.
mnazingua.
Watu wewe.
Oya.
Your heart and my heart is together.
Together.
Noma kabisa, noma kabisa.
Wewe.
Chino karibu kwenye XXL mwanangu, lakini najua huwa ukija unakuja na kitu kizuri.
Yeah.
Taarifa nzuri unatuletea mara kibao.
Yes.
Umeona, kwa sababu hapa ni nyumbani na milango iko wazi anytime.
Yeah.
Tumeona mitandaoni umekuwa ukipost, unamposti Dogo Sergeant.
Yeah.
Naambia jamani, naona kama upepo wote ulienda kwa yule nani? Pattern.
Pattern.
Yeah.
Ni kitu gani kilikufanya wewe ukamsogeza Sergeant karibu yako kabisa?
Cha kwanza ni kitu tu ambacho niliona na deserve kukifanya, kwa sababu mara nyingi watu wanapenda kuwa upande wa yes, au sio bwana, kuliko wa no. So nilifuatilia kwanza interview zao. Mtu wa kwanza kunivutia ni Pateni, na nadhani mliona niliposti. Nilipenda the way ambavyo anajieleza, nilipenda the way ambavyo amepitia, au sio bwana. Nilijifeel sad nikiwa kama mtu ambaye sitamaniki kumuona mtu anapitia kitu chochote kibaya, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi. So baada ya yeye nikawa namfuatilia pia na Udogo, kwa sababu Udogo nilikuwa na chat naye before nyuma, na brother yake anaitwa Top Seller. Top Seller ndo alinikutanisha na huyu Dogo zamani before nyuma kidogo. Kwa nilikuwa na chat naye huyu na wasiliana naye muda mwingine, brother nataka tuje tufanye ngoma, nikamwambia subiri nikipata chance nitakuja. So nafikiri Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake, alikuwa anasubiri siku maalum ndo ambayo hiyo ilivyofika kupitia matatizo. Nikaona huyu ni mdogo wetu najua. Na katika stori zao ukisikiliza, huyu anasema hana matatizo na huyu, ila tu management ndio imekuwa ina changamoto.
Ndio bwana changamoto shida.
So nikawaza vitu mara nyingi management inakuwa ni watu ambao washafanikiwa, si ndio? Ndio maana wanakufuata wewe, wanakusimamia, wanakusupport.
Yeah.
So why all the thing unazibeba wewe? Kwa sababu wewe ni kioo, wewe ndio unakuwaga mtu uko mbele, wa nyuma haonekani.
Wale wa nyuma waonekane.
So ikae na muataki huyu Pasipokuwa na sababu, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu yeye hakuonyesha chochote, hakuwa na lolote kwa mwenzie, na walikuwa wako pamoja. Hata ukifuatilia stori zao ni watu ambao walikuwa pamoja kwenye interview, wanaenda pamoja.
Na interview ya
So swala la nguo, huyu kuvaa, huyu hajavaa, yeye hawezi kujua. Muda umefika wa interview, yeye kaletewa nguo amevaa, amemwona mwenzie naye amevaa hii, sasa hawezi kucomplain, hana nguvu ya kucomplain management, si ndio
yes.
You're right, you're
jamani?
Sahihi.
right, you're right.
So kosa lake ni nini? So nikaona ni dogo pia ana talent, ukiachana yote na ana talent pia, yes, big talent.
Big time. Big time.
So tunapotezaje mtu kama huyu ambaye hata tukisema kwa wakati ule wa ile nyumba yao walioitoa ambao wamehukumiana, hata sidhani kama imeingizia hata milioni 10 au 5 au 7 au 8.
Bwana we.
Kwa hiyo nikaona ana deserve kupata msaada, ana deserve kupata tagi ubavu, japokuwa mi sio mkubwa hivyo, lakini ni mtu ambaye Watanzania pia wananipenda na wananiamini na wanajua mimi ni mtu poa. So nikaamini kupitia mimi naweza kusafisha at least kidogo, ili dogo aendelee na harakati zake, arudishe trust katika kitu anachokitegemea.
Yeah.
Sababu yeye anategemea kuimba, hana kingine, hauna kazi nyingine mdogo wangu Sajent. Hana. Maisha yenyewe yaliyotokea ni ya chini, familia zinawategemea vitu kama hivyo.
Ndio.
So niona ina deserve kabisa kuweza kushare kama mimi naamini haikuwa mbaya, niliamini tu ni kitu kizuri kwa sababu sio mtu mbaya, mimi pia sio mtu mbaya. Na kweli Mungu ka bless, unaona kazi nao iko namba 2, yeah.
Imetoka.
Safi, safi.
Sergeant, mambo vipi?
Kaa kwenye microphone yako.
Ah, mwachie hiyo anko eh.
Yeah. Salama?
Salama,
Unajisikiaje leo?
niko fresh.
Ehe, ile management yako bado uko nayo?
Yeah, niko na.
Bado uko nayo. Okay.
Yeah, ila kuna yani sio niseme. Yeah,
Sema tu mfarakano.
Kuna mabadiliko.
Ay, kuna vitu
kuna mabadiliko kidogo ya.
Kuna watu umeongeza au umewapunguza?
mabadiliko kidogo.
Yeah, kuna watu kidogo nimeongeza.
Umeongeza.
Yeah.
Okay.
Lakini kuna watu umewapunguza pia.
Yeah.
Kwa nini umewapunguza yani bila kufuata taratibu?
Taratibu gani?
Si makubaliano aliwekeza kwenye mziki wake.
Wabaya kwangu.
Wabaya kwako?
Hapana kuwekeza.
Wabaya kwako?
Nilotoka naye mbali, mbona sijamtupa?
Si ndio eh?
Yeah.
Ambaye ndo nani?
D Square.
Ah, D Square.
D Square.
Yeah.
Kina Malefti,
Ah.
Ah.
Malefti.
yani management yako ambayo sasa ndio ulirekodi nao akafungua YouTube pages zako nini kipindi chote hicho kwa tangu uanze mziki.
Ni D Square ndo alinifunguliaga akaunti. Yeah.
Lakini nani alikuwa na invest?
Ah.
Tulikuwa na crew. Yeah.
Na.
Asi ndio nani alikuwa na invest, yani studio time, videos ambao walikuwa wanaweka hela, si umewakimbia wewe?
Alikuwa anaweka hela.
Kujieleza huyu kidogo kama mnavyojua issue, umeona watu kama hao waimba singeli wengi wanakuwaga na timu zao, ni kama kempu, kama sisi watoto wa Kiswahili ambao tunajua inakuwa kama kempu, lakini kempu inakuwa na vitu tofauti tofauti.
Eh, bado. Eh. Eh.
Kuna waimbaji, kuna madensa, kuna mabrothers, si unashanielewa, sijui ambao wanakuaminia, yani hao ndio kokote tagi ubavu hilo wenyewe.
Eh, eh, eh.
Kwa sisi watoto wa mtaani kwamba ni kama tagi ubavu.
Eh.
So nao kuna changing kidogo kwa ajili ya yeye pia kufocus katika kazi, lakini pia kwa ajili ya talent yake. Cha kwanza sisi tulichokiona kwa udogo, ana talent kweli ya kweli kabisa. That's why pia moyo ukawa umefunguka zaidi kuendelea kuweza kukubali kumsupport, au sio
Okay.
Safi.
bwana? Yes. Kwa hiyo yeye ni mtoto, yeye ni mtu ambaye anafuata order, kinachofanyika hichi unatakiwa ufanye hichi, yes, yeah.
Na anafanya.
Kwa right now tunashukuru Mwenyezi Mungu yuko kwenye mikono
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo unafanya naye kazi kwenye okay.
salama pia kwa ajili ya muziki wake. Yeah, tuko naye kwenye kazi, yeah. Yeah.
Okay, ila taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba jamaa ambao alikuwa akifanya nao kazi tangu ameanza mziki, ambao ndo wana hold, si ndio, page zake za kwenye mitandao, yeye yuko nazo, si ndio, hana access nazo, na alikuwepo nao zaidi
Yeah. Yeah. Yes, nao ana sex nazo, lakini tuko kwenye utaratibu wa kuongea nao ili tuziweke katika hali ya proper. Unajua, unaambia usimnyime mwenzio, usimfiche mwenzio dhahabu, au sio bwana? Eneo unalijua la dhahabu, hii dhahabu hapa unapochimba ni kuna dhahabu, lakini hauwezi kupata gramu fulani. Sehemu yenye gramu fulani ni aina hiyo, ni aina hii ya uchimbaji.
Ni hapa.
Kwa hiyo wao katika digital platform zao wako sahihi, lakini kuna makosa. Ili uweze kupata hela kuna taratibu unatakiwa unatengenezewa na wale wenyewe, kwa sababu walifungua wenyewe kimtaani mtaani.
Inabidi uweke sawa.
Okay.
Kwa kuifungua kibusiness. Hata mimi zamani nilifungua hiyo YouTube, lakini baadaye unakutana na watu ambao wanajua vitu, wanakupeleka kwenye bwana, hii sio inatakiwa na yes, kwa professional, ili ingize hela, ili uanze kutengeneza hela, ili ufanye hivi.
Professionally inatakiwa ikae hivi.
Kwa hiyo unamhamisha management, unamnunua.
So Huyu kama alivyokuambia hakuwa amesainiwa, ila watu walikuwa wanatia mzigo kutokana na kile walichokifanya kimeonekana. So unajua bana, watu wanajua kucheza na fursa.
Na
Lakini waliweka hela.
hivi hao watu ndo ambao sasa ndo watu wana complain kwamba walikuwa wanamvalisha huu nguo Pate na wampi. Ndo hao hao.
Ya, nafikiri ndo hao ambao ndo walikuwa wanasema ndo hao.
Ndo hao.
Hao wanasema kwamba nani umemtaja D nani?
Yeah.
D Square.
D Square ni DJ wake, ni DJ
Square yule pale.
D Square ndo
wake.
Yule pale.
aliyesababisha
Yeah.
Sasa sikiliza.
Pateni na Sergeant wagombane, ila wao kama management ambao ndo walikuwa kama ndo investors hawakuhusika kwenye hilo beef.
Wao ndo wanasema hivyo. Sasa siku ya kwanza nadhani interview yenu ya kwanza kufanya kwenye media ilikuwa ni hapa, si ndio? Kwenye XXL ya Clouds.
Naikumbuka ile
Alikuja Paten, alikuja Sergeant na D Square.
Sergeant D Square.
Kwa hiyo Sergeant akisema huyu ndo number 1 kuanzia day 1 ni kweli. Kwa sababu hiyo ilikuwa fresh, wanatoka TikTok, tumewaona, tumewaita kama unakumbuka.
Ndo hao hao.
Kwa hiyo sasa inawezekana baada ya hapo ndio hao wengine sasa.
Hao ndo walikuwa nyuma, ndo investors wa kazi hizo kurekodi.
Hawakuwepo kipindi kile ambapo mmekuwa.
Sema Sudi ukisema investors.
Hebu tumsikilize pia Sergeant.
Hebu ongea baada ya kuwaona kwenye XXL, hebu ongea.
Sergeant, baada ya kuona
Baada ya kuona tumefika sehemu fulani, yeah.
ndo kwanza kuwapa hela.
So kutupa hela, yani wakajirudisha.
Lakini hawakuwepo mwanzo.
Walikuwepo hapo wakajirudisha.
Walikuwepo mwanzo, lakini support yao ilikuwa haipo kwenye mziki. Wao wakawa wanaendelea na mambo yao. Yeah.
Kwa hiyo baadaye wakarudi.
Yeah.
Lakini waliporudi unahisi ni kweli kwamba wewe ulikuwa kama
Kwa hekima mimi naomba, kwa sababu ni mdogo, unajua interview inaenda mbali. Wao nao ni watu ambao pia wamehusika katika jasho lake.
Kwenye ukuaji wa
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa sawa
Mafanikio yake
Okay.
kuielezea hiyo sana, isije katengeneza ubaya pia kwa wao.
sana.
Sawa.
nimekuelewa.
Ila mi
Lakini wewe binafsi Chino uko tayari labda kutoa pesa kama wakihitaji ili uweze kumanage?
Akili.
Tayari kila kitu ambacho ndio tunakifanya sasa hivi ya.
Safi safi.
Kwa hiyo atakuwa
kwa
Kinachotakiwa yes, wana mani lakini yuko free.
chini ya One Man Gang.
Mimi unajua mimi nikiwa na support na support.
Roho safi.
Si support ili nikiingia mfukoni, hapana, na support.
Upate shida.
Anayekuwa mwingine anaona kipaji kidogo cha dogo kikubwa zaidi, anaweza kuja, kwa sababu mimi mwenyewe bado naipambania pia
Yeah.
yeah.
njia yangu, lakini hiyo hiyo tunaweza tukafanya kitu kama hivi ambavyo
Nice.
Kikubwa kikaenda.
tunavifanya, vinaendelea kwenda, vinaendelea kuwapa watu saini ambao wawekezaji wakubwa wanajua kwamba dogo ana kitu kikubwa ndani yake.
So kuna mikataba mna sign nao lakini?
Yeah. Hapana, mkataba ambao unasainiwa ni kama hivyo, ukitoa nyimbo split sheet, yes, yani kila mtu lazima asaini kitu chake, asaini
Split sheet ile ya unapata ngapi?
Okay.
lake. Yeah.
Safi safi.
Kwenye makundi mengine ya mziki huko tunasikia kwamba watu wanaitana chumbani. Vipi kuhusiana na Wana Man Gang?
Namuitaga waya.
Bala, mmeenda mbali. Mmeenda.
Mambo hamna hayo, si ndio?
Namuitaga waya chumbani, mwingine Zeusi. Waje kunisaidia muda unakuta muda wa interview ushafika. Sasa mwenyewe kunikaoge ni seti viatu inakuwa ngumu. Naambia wadogo zangu nisaidie chumbani hapo kuniwekea.
Kupaka kodi. Ishara sana kwa Kilimanjaro Premium Lager pamoja na Star wengi kusema vya kweli
Family.
Yeah, One Man Family.
Family.
Na familia nzima. Yaani imebaki kidogo tu. Tunaweza kumwambia bana sasa Chino bana beki tatu sio unakuja na yani dada wa kazi awe anabaki.
Abaki nyumbani.
Kizuri ni kwamba gengeng yenyewe hawahitaji dada. Wanamalizana wenyewe tu.
Wanamalizana wenyewe.
Bana leo haya nipika sijui nani Zeus.
Mambo wametoa kitu nini?
Kuna mtu anaitwa Igobeko ndo number 1.
Zeus. Igobeko. Shout sana kwa Igobeko. Noma kabisa anatoa.
Mapochopocho.
Hatari brother. Yaani ukija kula msosi wa Igo unaweza ukawa unakuja kila siku.
Noma sana. Okay, tunaenda kusikiliza brand new joint ya Chino. Sasa ni Chino featuring au ni Sergeant featuring
No. Dogo Sergeant featuring Chino, featuring Fanaka Gogo,
Okay.
Mfanaka
international artist, Badman and Distara. Yeah.
Sasa mbona imekaa kwenye akaunti yako? Kwa sababu kule kuna mambo hayajakaa sawa.
Yes, yeah, bado account yao. Unajua hivi vitu hata mimi nilijifunza kwa bosi wangu Mario kipindi tunataka kutoa Yesa.
Sure.
Unajua mimi nilikuwa natoa naweka tu. Naweka tu. Lakini hamna kinachoingia. Sasa tulivyotengeneza ile nyimbo ya Yesa tukashoot video, ilitakiwa sasa nyimbo yangu iwekwe kwenye account yangu kama ambavyo nilivyokuwa naweka zingine. Ndio pale Mario alivyocheki wakaona hapa hamna unachokifanya mdogo wangu, hamna hela yote unayofanyaje unayoitengeneza. So wakawa wanaanza utaratibu wa kuniwekea sawa, lakini kwa muda ule nyimbo ilitakiwa ifanyaje itoke kwa account ya nyimbo yangu ikawekwa kwenye account
Okay.
ya Mario.
ya Mario, yes, ya Yesa.
Unanielewa? Na mimi nikasaini split sheet zangu fresh. Na hivyo hivyo hata kwenye remix ya Gibela. Yes, lakini right now account yangu iko
Iko
Fresh,
good baada ya kusetia, kwa sababu inahitaji pia time vizuri kujibujibu vitu, yes, yeah, kitu kama hicho.
kuweka mambo sawa. Umetisha. Comment za YouTube channel, Ana Musho anasema God bless you Chino, kujitoa kwako na Mungu anakuzidishia mambo. Na watu wanasema Chino acha roho nzuri kwenye mziki utafeli. Hivi ndio nakaaga hivyo eh? Dickson Ahadi Mgaya anasema mazombi afu kaeka emoji za moto. Jay anasema muulize Chino jana demu wake aliposti yuko single, kuna shida gani? Bana.
Eh?
Mimi mbona hiyo sijaiona?
Au mmeachana kweli nini bro?
Mimi sijaiona wakati mimi jungu kuu sijaona kabisa.
Mbona binvu?
Bwana we.
Ehe.
Ah, we Sister Mena, umegatia hapo.
Tueleze.
Ah, no comment, siwezi kuongelea hilo.
Lakini bado mpo pamoja.
Yeah, everything is fine.
Saa nyingine na kwa mtu anataka tu kuandika basi afurahi na nafsi yake, lakini akirudi mahusiano yako pale pale.
Ah, vitu hivyo bwana sio vya kuongelea humu.
Bwana.
Au umezingua.
Yuko Bongo, yuko kwao?
Sema Chino wewe utakuwa umemzingua wewe.
Kwa nini sister?
Hujamchiti kweli?
Hamna, hamna, hamna.
Au the black man don't shit.
Hamna. No nothing.
Maybe
Safi safi, nimeipenda hiyo.
Yuko Bongo, yuko mbele.
Yuko?
Okay.
Yeah.
Mina alikuwa anasema
Nyumbani kwako au wapi?
Home.
Kwenu.
Yuko home. Yeah.
sawa sawa.
Basi hiyo unajua ipo tu hiyo. Umekaa zako chumbani umeboeka unaandika msingo.
Bwana.
Alafu nilipita nimkuta anasikia nyimbo ya brother Harmonize, I'm single.
Alikuwa kamisi kitu.
Nafikiri sasa siku hizi ndo.
Andike.
Kaamua tu kuandika. Nilimsikia anasikiza nyimbo I'm single.
Sawa sawa.
Anyway, vitu vitajulikana.
Kabla mjafika, Mina alikuwa anasema kila akimwangalia Dogo Sajenti anamfananisha na Feruzi artist wa Bongo Flava.
Umeanza kunisingizia. Watu wanasema hivyo. Kuna watu wanaandika eti huyu mwanawe Feruzi jamani.
Eti sema.
Ni kuna undugu wa kidamu au kuna ni kweli mwanaye au
Wahenga wenyewe wanasema watu duniani wawili wawili.
Si ndio?
Lakini hauna mahusiano yoyote.
Kwa hiyo inatokea.
Ah.
Mmeshakutana?
Yeah, na chati naye tu lakini sijakutana naye.
Mnaongea nini? Kwamba nimefanana na wewe kaka. Watu wanasema tumefanana.
Au yeye mwenyewe alikucheki.
Hamna, sasa niliona nimcheki kwa sababu watu wananifananisha naye sana.
Umuulize imekuwaje?
Hamna.
Na amerespond vipi?
Ananishauri shauri tu labda na mambo anani.
Amejibu anakusema.
Ya mziki, si ndio?
Kwamba punguza mitufule utapotea dogo.
Safi. Ah, mnajaanza bado mdogo sana bwana, mdogo wetu.
Huyu ukimuona kwenye nani content zake, yuko na mitufule hatari.
Amemwona kwenye
Ana baya.
Sajenti
mazombi tu.
Mwache, yupo kazini.
balaa. Inaruhusiwa eh?
Kuna mtu kanitumia message kasema usinitaje na kuomba, ila Chino kweli kaachana na demu wake.
Ah.
Sasa sijui tufanyeje.
Pole bana Chino.
Tumpe pole au?
I see my song going international.
Jamani, wait, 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 I want to ask you something.
Let's go.
Nyinyi ni mabrother zangu na sister zangu mina.
Ndio.
Ni wazoefu wa mambo haya.
Ndio.
Hivi mtu akiwa ametoka kuachana stress zake si unazijua?
Asiwahi.
The way you look at me, okay, I open your eyes.
You're listening to Extra.